Yo guys, welcome to my YouTube channel. Karibuni sana katika YouTube channel yangu na nimeandaa video hii specifically kwa ajili ya kuelekeza a mitigation. Mitigation ni kitu gani? How to trade a mitigation, how to find the rules for the best mitigation. Kuna rules ambazo ni muhimu zaidi kwa trader yoyote ili aweze kupata point ambayo itakuwa ni ya high percentage ambayo itaweza kuwa mitigated. Either your order block, either your supply or demand zone, either you any kind, either you are trading kwa small levels, inategemea na wewe una trade kitu gani. So first of all, mitigation ni nini? Mitigation ni points ambazo the big banks, the market makers wana buy na kusell. Those points ni points ambazo lazima first ziwe na a force move ambayo itawachanganya watu and then itarudi pale katika ile point ambayo ilikuwa ni very strong and then wata touch that point and then they will go to the desired direction. So kwa kuchora tu mfano wa mitigation. Mitigation inaweza ikatokea kwa mfumo kama huu. Unaweza ukaona schematic kama hii and then price inatokea hivi namna hii, then price fail, unatengeneza higher highs, narudi and then inafanya hivi. This is an example. Huu ni mfano wa a mitigation yanavyotokea. So unaweza ukakuta price ilikuwa inatengeneza higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs and then ina fail kutengeneza higher highs kama hapa tunavyoona katika hii point imeshindwa kutengeneza what? Higher high. Higher high imeshindwa kutengenezwa hapa kama unavyoona kwenye mstari mweupe, and so price inaanza kushuka what? Kushuka chini. So points ambayo we can say mitigation inaweza ikatokea baada ya a failed swing, swing ambayo imefail. For example, tunaona swing high hapa imeshindwa kutengeneza swing high, so imetengeneza what? Imetengeneza a higher low baada ya kutengeneza a higher high. So after that change of schematic, tunavyoona imetokea mabadiliko kama hayo, tunaamini kabisa kwamba sasa hivi price itaendelea kushuka chini. Ndio jinsi ambavyo tunavyoamini, kwa sababu imeshindwa kutengeneza what? Higher high. So what happens ni kwamba lazima uwe na area yako of interest ambayo utaamini kwamba endapo hiyo price itakuja itaguswa pale, then it means kwamba hiyo area au hiyo zone itakuwa ni zone ambayo itakuwa mitigated. For example, unajua kabisa this point here, you see the point kama hii, you can draw here hapa, you can see this point. Naamini kabisa kwamba baada ya kufail kutengeneza higher high, baada ya change in the trend, trend imetoka from a bullish trend imekuwa a bearish trend. Unaamini kabisa after breaking this low here, this low here, you see this hii low ya hapa chini, after being this points here, not that one, hii point hapa, you see hapa kuna BOS. Let me ngoja nionyeshe kabisa. Hapa kuna BOS, break of structure, break of market structure. Hapa kuna break of market structure. Kama unavyoona hapa kuna break of market structure. Tunachotegemea ni kwamba trend itabadilika moja kwa moja. So the areas ambazo tuna believe kwamba mitigation itatokea ni area either this breaker or this order block here. Kuna hii order block hapa. You see these two areas, unabili katikati ya hizi areas mbili kuna area moja ambayo itakuwa respected. So that's hapo ndo tunavyoamini sisi. And as you can see price hapa, price ilivunja and then ikarudi ika touch out, ika touch the breaker, igusa hii breaker block badala ya kwenda kwenye order block. So ili touch up then ikaendelea kwenda chini. So this area here ni area ambayo imekuwa mitigated. So kilichotokea hapa ni what? Mitigation, a mitigation to this breaker. You see? So that is one of example of a breaker. Unaona? Sometimes it may come to this point, sometimes ikaja kabisa ika touch this area. So this area becomes mitigated. Ambapo kuna hii order block inakuwa mitigated. Maana yake hapo ndio ambapo sell yako unaweza uka press your sell order. So market makers wana tabia ya kuweza kulichezesha soko. So wanaweza wakawa wame buy at a certain points, lakini at that point kwa traders ambao ni retail traders, at that point wenyewe wanaweza wakawa hawaja trade at that point, kwa sababu hawa market makers wana hela nyingi sana, wanaweza wakalihamisha soko kwa namna yote wanayotaka wao. So they can buy at different areas, wana buy na kusell katika different areas pale price inapotembea. So unaweza kuta katika area kama hii, area kama hii.
Area kama hii niloweka kialama hapo. Katika area kama hiyo unaweza kukuta hapa kuna some of the market makers wengine wamebuy and others wamesell, you see. Lakini pia katika area kama hii, area hiyo ambayo imekuja kuwa mitigated, you can find a lot of orders. Kuna baadhi hapo unaweza kukuta kuna baadhi ya market makers, the big banks, unakuta some of the big banks wamebuy katika hii point, you see, and price imesell. So wanaweza kuwa wamebuy katika area hii na baadhi ya some of their orders pia, hiyo hiyo bank some orders pia inaweza kuwa amesell. So at the same point amebuy and at the same point amesell. Hao ni big banks ndio wana uwezo wa kufanya hivyo, they can manipulate the soko, wanaweza wakalimanipulate kwa namna hiyo. So unaweza kuta katika point kama hii wamesell na pia katika point hii hii wamebuy kwa sababu wana hela nyingi. So they don't use stop losses, hawatumii stop losses. Kwa mfano kabisa unaona kabisa hapa kama mtu amebuy katika point kama hii, a bank, big banks, haya makampuni makubwa kabisa yano yenye bank a lot of billion dollars wana invest, achana na sisi ambao tunaweka dola 10, dola 20. Unakuta kabisa katika point kama hii a big bank amebuy katika point hii, unaona ambapo kabisa you don't see any point of buying hapa, lakini unakuta amebuy katika point hii na pia amesell. So anaweza kama amebuy hapa ili amebuy katika point hii na baadhi ya na at the same point na amesell. So kwa sababu wenyewe wana hela kubwa, they can move the market. Kwa mfano kama hapa kuna load orders nyingi za kubuy na orders za kusell, unakuta orders za kusell zimekuwa nyingi, so zimesababisha soko limeshuka chini. Lakini kumbuka pia katika point kama hii pia hiyo hiyo bank imebuy hapo hapo, lakini price imefanya nini? Imesell. Lakini pia hapo hapo unakuta hiyo hiyo bank imesell na imebuy pia, yani at the same time imebuy na imesell, kitu ambacho kwa retail traders hawezi kufanya. So price inaposhuka chini inavunja this low here, kinachotokea ni kwamba wanakuwa katika loss those big banks, katika aliye buy big bank ambapo katika order ya kubuy ipo katika loss, lakini kumbuka wenyewe hawatumii stop losses, kwa wanakuwa katika loss, and then you find price inafika this point inaanza kupanda juu. So some other banks zina buy katika this point, you see. So zikibuy at this point, what happens ni kwamba hapa, what happens ni kwamba price inaanza kwenda juu, then itafika hapa itagusa this point. Kumbuka hapa big banks walibuy, so ikitouch this point, yeah, wanakuwa katika break even. So wakiwa katika break even, ile order yao ya kubuy inakuwa imefungwa na wanakuwa hawana loss. Remember pia hapa hapa big banks wamesell, so inavyofika to this point zile orders za kusell manake zilishuka, zilipata profit hapa, then zikaanza kushuka, zikashuka, zikafika hapa, zikafika hadi $0, lakini zikisha touch this area, selling orders zinaendelea tena kupata profit. So you see price goes down. So those are some of the games ambazo market makers wanacheza. So at this area tunasema ndo area ambapo big banks inafanya inatokea nini? Mitigation. A mitigation will cover that. So mitigation huwa ina rules tatu. Rules zenyewe, ya kwanza, that point iwe ni area yenye high probability ya kuwa mitigated. The first thing, lazima hiyo point kuwe na itokee either imbalance. Sasa hiyo ni kitu cha kwanza, ni either kuwe na imbalance, either imbalance, either kuwe na imbalance. Kitu cha kwanza ni imbalance, kuwe na break of structure, kuwe na pia kuwe na momentum, yani kuwe na momentum kubwa. So hivi ni vitu vitatu ambavyo vinaweza kufanya either your order block or your supply and demand zone iwe na high probability ya kuwa mitigated kama hii point hapa, like this point here. So lazima iwe like this point. Hiyo area ni area ambayo imefanyika nini? Mitigation. Mitigation imetokea katika area kama hiyo. So that is what we call what, hicho ndio kitu kinachotokea kwenye mitigation. So kama unavyoona hapo, hivi ni vitu muhimu. So lazima first kuwe na break of structure. Kama unavyoona hapa kuna break of structure. Imbalance lazima iwe katika maeneo haya. We have to see the fair value gap katika area kama hii, area close to what? Close to our order block. Lakini pia kuwe na higher momentum. Kwa mfano price inapokuja na vunja this low here, lazima ivunje katika higher momentum, and then inapokuja ku retest au inapokuja ku mitigate this point here, kinachotokea ni kwamba lazima ije katika corrective move. This area has to be in a corrective move. Kwa hiyo hii movement ya kutoka hapa hadi hapa inatakiwa iwe in a corrective move.
Nadhani hapo tunakuwa tumeelewana. This area here ambapo price itakuja kumitigate this point, this order block or this breaker, this any strategy you are trading, especially order blocks and supply and demand zone. So lazima ije iwe mitigated in form of a corrective move or consolidating way, sio katika higher momentum. Lakini inavyovunja this low lazima ivunje katika higher momentum. Hizi ni sifa ambazo price hii lazima ili hiyo point iwe highly mitigated, lazima iwe na hizi rules tatu hizi fati: balance first, the break of structure and the momentum. So those are what we in that hicho ni kitu ambacho nilitaka kuelekeza kwa leo, na kwa wale ambao traders ambao wangependa kujifunza zaidi na kuona mifano zaidi, nitaandaa video nyingine ambayo itakuwa inaonyesha a true trading examples ambazo zitakuwa zinaonekana on how to trade the mitigations na namna gani ya kuzitumia hizi rules hizi tatu ambazo ni imbalance, break of structure and momentum katika namna nzuri ili uweze kupata profits. So guys, thank you for watching. Asanteni sana, asanteni sana, endeleeni ku like, comment na kusubscribe to this channel for more content. Thank you guys.